Maandamano yameendelea Marekani ya kupinga amri ya watu kusalia majumbani, huku magavana wakikanusha madai ya Rais Donald Trump kwamba wana vifaa vya kutosha kupima virusi vya korona. Waandamanaji wanataka shughuli za kawaida za uchumi kufunguliwa. Licha ya ombi kutoka kwa walioandaa maandamano hayo kuwataka waandamanaji kuvaa barakoa kwa kuzingatia maagizo ya maafisa wa afya, wengi wao walisusia. Amri ya watu kusalia makwao, ambayo wataalamu wa afya wanasema ni muhimu sana katika kuzuia maambukizi, imeathiri sana uchumi wa Marekani, zaidi ya watu milioni 22 wakituma maombi ya kusaidiwa kifedha kwa kukosa ajira. Katika mji wa New York, ambao ndio kitovu cha maambukizi ya virusi vya korona nchini Marekani, idadi ya watu wanaolazwa hospitalini kutokana na maambukizi ya virusi hivyo inaendelea kupungua, kama ilivyo idadi ya wagonjwa wanaotumia vifaa maalum vya kuwasaidia kupumua. Idadi ya vifo nayo vilevile imepungua. Gavana wa New York Andrew Cuomo amesema kwamba kuna ishara kwamba kiwango cha maambukizi kimepita kilele na sasa yanapungua, akitoa wito wa watu kutosongeana. Cuomo pamoja na magavana wenzake wanataka kiwango cha vipimo kuongezeka kote nchini ili kujua watu ambao wameambukizwa virusi vya korona kama sehemu ya mipango yao ya kufungua shughuli za kawaida. Gavana Larry Hogan wa Maryland, Mrepublican, ameambia shirika la habari la CNN kwamba madai ya Rais Donald Trump na makamu wake Mike Pence kwamba majimbo yana vifaa vya kutosha kupima virusi vya korona ni ya uongo kabisa. Majimbo ya Maryland, Virginia na Washington DC yanaendelea kuripoti ongezeko la maambukizi ya korona. Jimbo la New Jersey limeripoti maambukizi mapya ya watu 3900. Majimbo ya Boston na Chicago vilevile yameripoti kuongezeka kwa idadi ya maambukizi na vifo.